Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya MTAVASSY TV Online. Karibu sana katika kipindi kingine tena cha tafsiri za njozi. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada rehma mtume wa umma Sayyid Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nikukaribisha wewe ambaye ndiyo mara ya kwanza unatazama chaneli yetu ya MTAVASSY TV Online katika kipindi maridhawa cha njozi. Nawe ambaye umedumu pamoja nasi, Allah aendelee kukufanya kuwa miongoni mwa wale ambao wameendelea kuelimika kupitia MTAVASSY TV Online. Kama ilivyo ada, huwa tunajibu komenti ambazo watu wanatumbukiza katika kasha letu la YouTube, ukurasa wetu wa YouTube, peji yetu ya YouTube. Pia watu ambao wamechagua kuelimika wao huwa hawakomenti yao, shughuli yao wao wanaangalia tu nani kaota nini leo. Basi inshallah, karibu tuendelee kwa pamoja. Anasema, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, nimeota glasi kwenye njozi, nini maana yake? Maana nimeshika na nimekunywa maji yaliyokuwa ndani yake. Abdallah Hemedi Ndembo. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Maana ya glasi katika njozi ni kujulisha kwamba glasi katika njozi inachukua tafsiri ya wanawake. Glasi usingizini huwa inabeba tafsiri ya wanawake. Kwa hiyo ukiona kwenye usingizi kwamba mwanamke ni mjamzito, upo naye nyumbani, unaweza ukaona njozi ya mfano huo uliouona. Njozi yako inatuonyesha kwamba mke wako wewe ni mjamzito. Glasi ni mwanamke na yakiwa maji ndani yake anakuwa mtoto. Sasa kwa sababu maji ulikunywa, Mwenyezi Mungu atakuruzuku mtoto kutokana na mwanamke huyo. Ijapokuwa maji yana tafsiri pana sana katika njozi, lakini umahususi wa glasi ndio unaotupeleka kwenye tafsiri ya mtoto. Mke wako ni mjamzito, na kama haijadhihiri basi nenda hospitali kapime, utagundua hicho ninachokueleza. Ila kama ungeona glasi imevunjika na yakabaki maji, basi ndoto ingekuwa imesema mama atafariki na mtoto atabaki hai baada ya kujifungua. Na vile vile kama ungeona kwa kinyume chake. Kwa kinyume chake vipi? Yaani ungeona glasi imeanguka, maji yakabakia, pamoja na kuvunjika ile glasi moja kwa moja, lakini maji yakabakia, hiyo ingekuwa ni kinyume chake, maana mama atazaa salama ila mtoto kichanga atafariki, kwa vile glasi ilivunjika lakini maji hayakusambaratika, maji yalibaki. Hii ingekuwa imeonyesha hilo. Mwingine anaweza kuona maajabu, hivi kweli glasi inadondoka alafu maji yanabakia? Mambo haya yanawezekana katika njozi, hayawezekani katika hali ya umacho. Na huko tunapata tafsiri za aina tofauti kupitia mazingira ya maji na kile kilichodili na maji. Iliwahi kutokea kwa Imamu Ibn Sirin alayhi ridwanullah wa rahmatuhu. Alijiwa na mtu mmoja, kisha yule mtu akamuuliza, anamwambia Imamu, mimi nimeona katika njozi kana kwamba ninakunywa maji. Baada ya hapo glasi ikadondoka, maji yakabakia, glasi ikavunjika. Ni nini maana yake? Imam bin Sirin alimuuliza tu, una mke? Akamwambia ndiyo, mke ninaye. Akamwambia ana mimba, ni mjamzito? Akasema ndiyo, mke wangu ni mjamzito. Akamwambia ala, basi baada ya kujifungua mtoto atabaki salama, mama atafariki, atakuachia mtoto. Hapo ndipo ilipotoka nadhir kutoka kwa mwanazuoni mkubwa huyu al-Imam Ibn Sirin ridwanullahi wa rahmatuhu alayhi. Sasa basi, kuna mengi ambayo tunajifundisha katika fasiri ya maji na glasi. Kama tulivyoona inakuja kinyume chake na mbele yake, lakini usisahau kuzingatia kwamba tuliwahi kusema kwamba njozi inaleta tafsiri au inafasirika au itasema kweli au itadanganya, pamoja na kuona kwake tafsiri na kufahamu tafsiri yake. Lakini kuna masiku njozi ukiota haisemi kweli. Inshallah Mungu akijalia, tutaeleza katika clip za mbele sababu za mtu kuota. Maana tumekuwa tukisema tu njozi inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini njozi ina vyanzo vingine. Kilala umeshiba sana, inaweza ikaja njozi. Kilala na njaa, inaweza ikaja njozi. Tutaangalia haya katika clip ijayo, Mwenyezi Mungu akipenda. Nasema usisahau kutia komenti yako. Ni muda gani tufanye live streaming? Je, ni asubuhi au jioni? Tunataka mtu akiona tumwambie alichokiona katika haraka zaidi, ili aone katika maisha yake nini kinakwenda kutokea mapema sana. Sio ameota amekaa siku tatu siku nne ndio anajibiwa comment kama tunaofanya. Hapana, tunataka hilo tukio litokee moja kwa moja, kwamba leo ameona, anasema leo nimeona kitu fulani, tunamwambia kwa mujibu wa siku ya leo uliona, basi kitu hicho tafsiri yake itakuwa hii. Insha Allah taala. Na Maalim Jaafar MTAVASSY, usisahau kushare na kusubscribe channel yetu, gusa na alama ya kengele hapo chini ya video unapotazama, pana alama nyekundu ina maandishi meupe, iguse. Ukiigusa itakuja kengele ambayo itakwambia weka on notification. Gusa hiyo kengele ili kila tunachokitumbukiza hapo kiwe moja kwa moja kinaonekana na wewe. Lakini pia nikutangazie habari njema pia kwamba tunafanya dua katika kila siku ya Ijumaa bila malipo yoyote, dua ya rukia, watu wenye majini, wenye matatizo ya uchawi, kazi haziendi vizuri, mambo yanakwenda ovyo ovyo. Insha Allah taala tukutane siku ya Ijumaa Mbagala Maji Matitu, Masjid Badri, karibu na kwa Chacha. Ukiuliza hivyo tu kwa Maalim Jaafar MTAVASSY tayari utakuwa umeelekezwa majira ya alasiri mpaka magharibi inshallah. Barakallahu li walakum.